Je, una asilimia kwamba ni 100% kwamba ni mtoto wako?
Hata miaka inakuwa nyingi, ni wangu kabisa.
Jinsi ulivyoona foto, amekutumia foto au kulia?
Nililia kwa kweli. Nililia kabisa.
Vipi wewe unakuja hapa kila siku? Unamsaidia dada kazi? Mamako anakuambia huwa unamuita nani?
Dafatu.
Dafatu. Sio mama mdogo.
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.
Na mwisho wa siku aliweza kumpata mtoto wake kwa kuweza kuongea naye kwenye simu kutoka simu ya huko Zambia. Mtoto wake wa kike ambaye sasa hivi ni mjamzito na ana mtoto mmoja. Na tumesema kwamba tuweze kujua ilikuwaje hadi kuweza kupigiwa simu na hadi sasa hivi wamefikia wapi kuhusiana na mtoto wake. Bana, tusikuchoshe maana tunavyo vingi vya kuzungumza, tuongozane ili kuweza kujua mengi zaidi. Habari za asubuhi dada.
Salama.
Umeamkaje?
Nashukuru Mungu.
Naona upo na kapaka kamekaa kabisa kwenye miguu.
Ndio.
Aise, ndio umekafundisha hivyo?
Kwa peke tu nakaona kanakaa.
Na ni kazuri. Au ndo ile kamesha shiba?
Kanasha shiba.
Du, matunzo mazuri kabisa.
Ndio.
Sawa, labda kwa sasa hivi vipi, labda maendeleo yako, umeshakula?
Nishashiba sana, nishakula, nashukuru Mungu.
Ndio.
Nishakula kabisa.
Ndio, labda juzi hapa tuweza kusherekea birthday yetu pamoja na dada yetu Jane kutoka huko nchi za mbali. Bwana, tulisherekea vya kutosha, siku hiyo tukala vizuri na akawa amekupa hela yake. Vipi labda kwa matumizi ambayo umeweza kuitumia bado zipo aidha umeshagusa kidogo?
Nishagusa kidogo, ingali iko kidogo. Ndio.
Vipi labda kwa ile hela ambayo uliweza kupewa labda uweze kuanza kujitikisa tikisa, labda unafanya biashara gani?
Nimefanya biashara vya ndala. Nilikuwa nafanya biashara vya ndala, wanaenda wanarangua huko Mwanza, wananiletea na napitisha pitisha nakopesha.
Unakopesha?
Ndio.
Du, haoni changamoto labda kwenye kudai?
Nilikuwa nakuja wananipa nusu nusu. Sijaona kwa kweli, sijui mwishoni huko. Labda kutakuwa changamoto. Ila saa hizi hapana.
Sawa. Hivi ni mara ngapi unaagiza mzigo na unaisha?
Ndio mara ya kwanza na hapa tena ndio nilikuwa napenda kesho kutwa niagize tena.
Uagize tena?
Ndio. Ndio.
Na tofauti na viatu, labda kuna kazi nyingine ambayo labda unaifanya?
Bado sijaona ingine. Sijafanya kabisa.
Labda natamani kujua sasa kwa ile hela ambayo labda niweza kupa kama kumebaki kama shilingi ngapi?
Hivyo.
Au ni siri yako? Ni siri yako eti?
Ni siri yangu.
Sawa, siwezi kuingilia huko. Sawa, twende kwenye pointi ya kuhusiana na watoto. Maana ilikuwa ndo ngoma ambayo tulikuwa tukipiga siku zote kwamba uweze kupata watoto. Ulisemaga kwamba una watoto wangapi?
Watatu.
Watoto watatu.
Ndio.
Na wa kwanza na miaka mingapi?
Kwanza saizi anakuwa na miaka 20.
Miaka 20.
Ndio.
Lakini ulizaga mapema. Wa kwanza miaka 20 sasa hivi.
Lazima eneze miaka 20. Ndio ni wa 2007.
2007. Sawa. Labda huyo wa kwanza sijui ndio huyo wa kwanza ambao ulizungumza naye, aidha ni wa pili au wa tatu?
Wa kwanza.
Wa kwanza.
Ndio.
Vipi labda kwa jinsi ulivyopata simu na kuweza kuongea nao ambao wapo huko, ilikuwa kuwaje ukapata simu ya kutoka huko na ukawa umeamini kwamba ni mtoto wako kabisa ambao umeweza kuongea naye?
Walisema waliniona mtandaoni mwe pakuja mkanirusha rusha. Nikakuwa mtandaoni na wonje kwa balikuwa nachezea kwenye mtandao, rafiki yake akamuona juu anakuwa anasema mama yangu anasemaga iko hivi iko hivi juu.
Ndio na yeye wakamuita uje kwa muone huyu, ndio akaja wakaanza kusopa Fatuma fulani, nikitaja hivyo wanajua si ubini wangu. Ndio wakamuita uje kwa uone, ndio akaja. Juu hata miaka inakuwa nyingi kama mama yangu. Akaniangalia huku juu na mimi na watoto yangu tu. Unaona tufupi na turefu. Aha.
Yaani ina maana kwamba alianza kujua kwa kuangalia inter.
Aha, ndio kwa alijua kabisa. Ndio akaenda kumlomba mkina baba wa huko Zambia na nani simu kubwa akanitafuta. Ndio tukaanza kuwasiliana naye.
Sasa walijuaje namba yako ya simu labda?
Wanasema walipata kwa ni wapi? Mimi sijui kwenye walipata kwa kweli, sijaulizia. Mpaka nimuulizie yule baba, jua anasema na yepo Tanzania, akija tamuulizia. Alisema akifika Tanzania atanitafuta kwenye namba ya Tanzania.
Kwa hiyo ina maana kwamba mtoto ashasikia kwamba mamake yupo. Labda wewe kwa upande wako ushaongea naye?
Nishaongea naye. Ndio, niliongea naye.
Sauti jinsi ulivyoisikia, labda kwa upande wako furaha ilikuwa ni ya kiasi gani?
Furaha vibaya sana. Na picha walinitumia sasa, tunaona mapicha tuzoei masimu makubwa, ndio nilienda kuifuta.
Ulienda kuifuta tena?
Simu kuchezea hivi mkufura furaha ndio nikaenda kuifuta, wala sielewi hata kama ilifutikaje.
Kwa hiyo ina maana kwamba simu unayo kubwa.
Walininunulia simu kubwa. Walininunulia kabisa.
I say, kwa kweli simu nani picha uliiona na ukaifuta?
Niliona. Mkuangalia angalia mara kumi kumi ndio nilifuta.
Sawa. Basi ikiwa kwamba aliifuta inabaki kwenye Korbei. Ina maana kwamba imebaki bado ipo kwenye simu. Ikiwa kwamba ameifuta basi sisi tutaiangalia. Ikiwa kwamba mwanae kwa jinsi ulivyomuona kwa upande wako wewe, je, una asilimia kwamba ni 100% kwamba ni mtoto wako?
Hata miaka inakuwa nyingi, ni wangu kabisa.
Ni wa kwako kabisa.
Ni wa kwangu.
Inasemekana kwamba kule ana mtoto sijui wa mwaka mmoja na miezi na ana mimba. Vipi, ni kweli?
Wanasema na mtoto wa mwezi wa 12 alizaa tena pana mjamzito, akijifungua ndio walisema atamwagiza atakuja. Sasa ndio naomba nyie kupitia msaada wenu wenyewe wanayenisikia banisaidie muwe mwende hata kujitolea mmoja baende Zambia banione kama ni kweli ni wangu. Au labda pengine na yeye anajua hata kwa wengine. Ndio.
Ina maana kwamba sisi kama Sadi TV ikipatikana hela tuende tuongee naye na tujue kwamba wengine wako wapi, si ndio hivyo?
Ndio vile gisi nilivyoona, mnisaidie msaada gisi mnavyo nisaidia, nimeonekana huko, pengine nitapata na wengine tena. Wanisaidie kabisa.
Bana, sisi kama Sadi TV tumesikia kwamba dada yetu anaomba kwa watazamaji ambao wanatutazama hapa Sadi TV kwamba tuweze kupata angalau ya hela ili kuweza kuenda kuangalia hao watoto. Sisi kama Sadi TV bana, tunataka tuweze kumsaidia dada yetu kwa mara nyingine, aidha kwa moyo mmoja kabisa, kwa kushirikiana na nyinyi ambao mnatutazama hapa Sadi TV. Support yenu itakuwa imetisha zaidi, maana kile ambacho mtakachokitoa ndio kitatufanya sisi tukaweza kufika huko Zambia na kwenda kuwaona hao watoto. Kama wote wapo sawa, kama wamoja washatangulia sisi hatujui, lakini kwa huyo mmoja ambaye tumeweza kumpata basi tuweze kuzungumza naye na kujua wengine wako wapi. Bana, naomba tuweze kumsaidia huyu dada aweze kumpata mtoto wake huyu ambaye ameweza kupatikana. Japokuwa familia ya kule ambako ameweza kuolewa wamesema kwamba aweze kujifungua kwanza, alafu and then watamuacha kwanza aje kumuona mama yake, na mwisho wa siku sijui itakuwaje baada ya wenyewe kuonana. Na sijui sasa kwa upande wako wewe, baada ya kusema kwamba unahitaji msaada uweze kusaidiwa, kwa upande wako labda umejipangaje kwa kuweza kwenda wewe kama wewe?
Na kwa kweli sijui, sitahangaika na hivi gisi nilivyo. Naweza nikahangaika kusumbuka kwa kweli, mausafiri, kupanda, kushuka.
Ndio.
Nikahangaika metu nyie mnisaidie.
Ndio.
Nimeomba msaada kutoka kwenu mwe wote kwa kweli wenyewe wanayonisikia hapa.
Ndio.
Mnisaidie. Mimi sitaweza kabisa.
Ndio.
Mkupanda magari kushuka, kama ni magari kama ni maboti sitaweza.
Ndio. Unaona, dada yetu amesema kwamba yeye hatoweza. Sisi kama Sadi TV na nyie ambao mnatutazama, basi muweze kusaidia chochote kitu ambacho kitatufanya sisi tukaweza kufika kule. Hapa na Zambia sio mbali, ingawa nauli yako ndio inaweza ikatufanya sisi kwenda kule. Bana, tunatamani sana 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 kwa nyie ambao mnatutazama, jamani, muweze kutusaidia angalau tuweze kufika huko. Simu ya mwisho baada ya wewe kuwa umeongea na mtoto wako, labda alikuambia kitu gani?
Alisema tu kule kwenye anaolewa. Asema niishaolewa ila hajapelekewa mahari. Hajapelekewa mahari, ni alipewa tu anaiko tu kubukwele hivyo hivyo tu anakaa. Ila yeye alitamani aje.
Alitamani aje.
Aje kabisa.
Vipi aukulia haiza yeye akulia kwenye simu?
Ni kulia ni mpaka nimuone kabisa, nimuone hivi live ndio naweza nikalia kwa kweli.
Vipi jinsi ulivyoona foto, amekutumia foto au kulia?
Nililia kwa kweli. Nililia kabisa.
Du, pole sana.
Asante.
Basi sawa. Bana, sisi kama Sadi TV tumesema kwamba tutaangalia hiyo foto. Je, ikiwa kwamba bado ipo na sisi tuweze kumuona, kama ipo kweli utaiona hapo kwenye screen za Sadi TV, uweze kumuona mtoto wa dada yetu ambaye ni Fatuma. Basi kama kuna kingine basi naomba uweze kutuambia.
Hapana, nimeomba tu msaada wenu gisi mlivyonisaidia mwanzo na mwisho, mnisaidie, msichoke.
Ndio.
Msichoke kabisa. Naomba msaada, mnisaidie kabisa. Mtoto aonekane.
Na baada ya kuwa umesikia sauti yake umesema kwamba umelia, ulilia sana. Vipi, labda ili kukumbusha kitu gani?
Ilinikumbusha mengi tu. Niliyakumbuka mengi sana. Gisi nilizaa kwa shida. Tena nawaacha miaka nyingi. Sijui kama batanisaidia. Juu mtoto akishamwacha miaka mingi na ukumkuza. Panakuwaga wengine pagumu. Ndio pia nililia sana. Ningewakuza hivi hivi gisi nilivyo bazala, nikawa na tamba zangu na wakuza shida usiku wanalia, wananitesa, ndio ningewakuza vile vile.
Ndio.
Sasa hivi sikumkuza. Sijui Mungu mwenyewe.
Asante, lakini pole sana.
Asante.
Sawa. Naona hapa kuna kabinti kingine ambako kanakusaidia kazi. Sijui ni nani yako.
Huyu ni mtoto wa deklase wetu. Juu nikimuita ni lazima kaje kila saa, hata nikilalamika lazima aje anisaidie kabisa, napo nashukuru Mungu.
Ndio. Du, ndo msaada wako.
Akakataagi. Ndio msaada wangu, ndio miguu yangu wako.
Kutekea maji, kukuosha vyombo.
Kunishotea maji, kunitekea, sijui tu kwenda kuniemelea juu banasema soko ni mbali. Ila pale ilikuwa hapa Barundi. Kwenda ninunulie nyanya naenda, ninunulie hiki anaenda. Maana akana kakatazi kabisa.
Ndio.
Ndio kananifariji, ila watoto wengine ukimuita na wazazi yake huyo wangu hapana. Maana ni hatari, watoto wengine hapa na wazazi yao ni shida kabisa. Ila mama yao ya hapa mimi namshukuru Mungu kwa kweli. Wagi na shida. Nikiita tu mtere. Lazima mama bana kuita kwa mama yako. Anakuja mbio.
Kwa hiyo ina maana kwamba ashakupa mtoto eti kwamba huyu hapo mtoto wako.
Huyu ni mtoto wangu kabisa, ila sasa kulala huko ndo akazoei, kanazoea kule kwa hapo watu wengi. Ila nikimuita tu hata saa 12 ni lazima mama yao amshitue. Wewe ndembe wanakuita.
Ndio.
Hata mkatalia kabisa.
Kwa mama yake mnaishi naye vizuri sana.
Hapana. Vizuri sana na baba yake. Wote nyumba nzima.
Basi mwite yote ile kwanza tumuone.
Tere. Njoo kwanza.
Bana, anakaa na mtoto hapa ambaye anamsaidia saidia kazi. Unajua, aisee, kwa hali kama hii lazima awe na mtu ambaye anamsaidia kumuosha tu vyombo. Datere. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Tere.
Tere nani?
Kandama.
Mkandama. Vipi wewe unakuja hapa kila siku? Unamsaidia dada kazi? Mamako anakuambia huwa unamuita nani?
Dafatu.
Dafatu.
Sio mama mdogo. Ah, sawa. Labda kwa upande wako wewe unahitaji tukununulie nini?
Uniform.
Uniforme na nini?
Na makae na begi.
Na begi. Sisi kama Sadi TV bana tutaweza kumnunulia uniform. Lakini watazamaji bana, naomba muweze kutusaidia kidogo aweze kupata hata begi, viatu vya kwenda shule, kwa sababu anamsaidia dada yetu ambao unamuona hapa kwenye screen za Sadi TV. Na kazi ambayo umeweza kuifanya leo, umefanya kazi gani?
Niliosha masahani.
Umeosha vyombo, umeosha na nini?
Unaniita tu nioshe masahani.
Uoshe tu masahani tu? Hakuteka maji?
Maji mkubomba kwa maji.
Hakukoa maji? Ulifyajia hapa labda?
Fagia sio nisipagi, nioshe tu masahani.
Nioshe tu, uoshe tu masahani. Hivi huwa unamsaidia kila siku? Akikuita huwa unakubali kweli? Du, aise, uko sawa eh? Na pia unajua mtoto ukiitwa na mtu mzima ambaye anakuzidi umri, kwanza unatakiwa msalimie, lakini pia umsaidie kile ambacho anakuambia, si ndio hivyo eh? Lakini pia tukuombee Mungu uwe unasoma, uendelee kusoma, usiwe unakataa kwenda shuleni, sawa? Sawa, endelea na kazi yako sasa.
Sawa.
Haya, huyo hapo ndo mtoto ambaye anaitwa Teresa, ambaye alikuwa anamsaidia dada yetu kazi hapa kwa saa yoyote na muda wowote. Bana, ngoja tuendelee. Sasa dada, labda huwezi kutuambia kitu gani ambacho unakiandaa baada ya mtoto wako akisema kwamba haji hapa kwetu?
Kenya nakiandaa.
Labda zawadi gani ambayo utaweza kumpa?
Zawadi ya kumpa sina. Zawadi ya kumpa sina kabisa. Mungu tu ndio na mwenyewe pamoja ndio mtanisaidia.
Hautomnunulia hata kuku. Maana siku hiyo kwako itakuwa ni furaha sana.
Ni furaha tu kabisa kabisa. Na wejugu kuwaona. Itakuwa ni furaha kwa kweli, sijajua. Kenye kitakuwepo ndio keke tutakula. Sitasema kuku. Chochote tu.
Asante sana kwa muda wako.
Asante.
Sisi tumefurahi sana wewe kuwasikiliza, yani kusikia sauti ya mtoto wako.
Amina, mbarikiwe.
Na pia Mungu akuzidishie uweze kuwapata.
Asante.
Na imani siku hiyo utafurahi sana.
Ni kweli.
Basi sawa, asante sana.
Haya, amina.
Tutakuja siku nyingine.
Asante.
Bwana, mimi kama Dani Official aka DJ. Bwana, nyuma kamera yupo mtu asiyejulikana bana. Tumezungumza na dada yetu vya kutosha sana. Pointi kubwa ni kwamba ameweza kupata mtoto wake ambaye yupo huko Zambia. Lakini amesema kwamba tuweze kusaidiana aweze kumpata. Kwa wale ambao wanatutazama hapa Sadi TV, wakina Ohangia, wakina Dazai, wakina Enoch, wakina Jacqueline, wakina Janet, wakina Dapriska, wakina Mamilo, tunawapenda sana kwa sababu mnatufuatilia muda wote na saa yoyote. Komenti zenu tunazihitaji sana muda wowote. Dondosha komenti yako hapo. Ikiwa ndo mara yako ya kwanza kutufuatilia, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kushare kazi zetu ili uweze kupata update zetu. Bana, mnachokifanya kinatisha sana. Wakina Bunga Lolacha, komenti yako huwa tunaisoma sana. Bana, tukutane kwenye kipindi kijacho, maana yanayokuja yanafurahisha. Mwendo ni ule ule wa kuweza kutafuta watoto. Bye bye.
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.